Karibu kwenye part 1 ya tafsiri za ndoto. Kama nilivyokuahidi kuwa part 1 ndipo tutazungumzia ndoto zinazofunga mlango wako wa mafanikio, zinazozuia baraka zako, zinazokufunga wewe usifanikiwe. Kwenye part 3 nilisema ndoto ni njia ama mlango wa mawasiliano unaotumiwa na roho ya Mungu ama ya shetani, na nilikufahamisha kuwa unapolala ni mwili ndio ulalao, ila roho yako ipo kwenye ulimwengu mwingine. Yaani ulimwengu wa roho huko ni roho tu ndio zinazoonana. Kwa macho ya nyama huwezi kuona, ila roho yako inaona. Kwenye part 2 nikazungumzia ndoto zinazoleta utajiri na tafsiri yake, maana yake na jinsi ya kuziombea. Na part 1 ndo hii. Pengine kwenye maisha yako umejikuta unatumia nguvu nyingi kufanikiwa, lakini unaishia kufeli, unashindwa na kukata tamaa, na umekuwa ukiota ndoto nyingi sana, zingine za ajabu, hujui maana yake na ujilindi kwa sababu hujui maana, na usipojua maana uambiwi. Sasa sisi tunakuambia maana ili utoke hapo hatua uliopo uende hatua nyingine ya kimaisha. Lengo letu ni moja tu, kama Funguka na Mimi, lazima utoboe. Sasa Funguka na Mimi, ndoto zinazokufunga usiwe tajiri, usifanikiwe. Mtambue adui yako hivi ujue namna ya kumpasua. Ndoto ya kujiona upo sehemu yenye jua kali ama jangwa ama unajihisi njaa sana, unahangaika kutafuta chakula ndani ya ndoto, hiyo ni ishara ya umaskini unaokuandama. Jangwa ni ukame, ukame wa kifedha, maendeleo. Ndoto hii ni ndoto hatari, utabiri janga la njaa hapo baadaye. Hivyo ni maombi tu kumwomba Mungu akupe maarifa kufanya kipindi hiko, kikifika ujue namna ya kukiepuka. Ndoto ya pili ni ndoto ya nyoka. Nyoka ni ishara ya shetani, ni roho chafu ya kujeruhi. Imeandikwa Mwanzo 3 kuanzia mstari wa 14, nyoka atawinda kisigino chako wakati wewe utatakiwa umponde kichwa. Kuota nyoka anakujeruhi ama kumuona usingizini ni ishara kwamba kuna roho imetumwa kukudhuru. Miguu na nyayo zako kiulimwengu wa roho zina nguvu. Baada ya video hii nitaelezea nguvu zako zilizofichwa kwenye nyayo zako za miguu ama kwenye viganja. Hivyo itazame baada ya hapa. Ila kwa sasa nielezee kwa ufupi kuwa ukimwona nyoka ni kitu kimoja tu amekuja kuchukua kutoka kwako, nguvu iliyo kwako. Imeandikwa, nitakubariki utokapo na uingiapo, na pia imeandikwa, kama nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakavyokuwa na wewe. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu, nimewapa nyinyi nguvu ya kutawala, kumiliki. Nyoka anakuja kuichukua, maana Mungu alishabariki miguu yako. Nyoka ni ishara ya roho iliyokuja kuteka kibali chako na pia kuingiziwa sumu ndani yako. Anavyokugonga vile, anaingiza kitu, pengine anaingiza roho za ajabu ndani yako, roho za uvivu, roho za ulevi, roho za kutokuendelea kimaendeleo, roho za ajabu ajabu. Ndoto ya tatu, kuota unatumbukia shimoni. Pengine ulikuwa unakimbizwa ghafla ukadondokea shimoni, au umetupiwa shimoni na watu, au wewe mwenyewe umejikuta ukijikwaa, ama wewe mwenyewe ukijiangusha ukiangukia shimoni. Na ndoto yote mwanzo mwisho unajitahidi kutafuta njia ya kujitoa kutoka ndani ya shimo hilo, lakini inashindikana. Unarudi chini zaidi ya mara moja na msaada huoni, mpaka unashtuka jasho linakutoka. Shimo ni ishara ya kifungo, kuto kuendelea, kujiona unajitumbukiza mwenyewe, ujue wewe mwenyewe ndio umejiingiza kwenye hicho kifungo. Ila kukimbizwa ina maana una maadui wa gizani wanaokusukumia kifungoni, usiendelee. Hivyo chanzo cha kukwama kwako kimaisha ni kuwa upo shimoni, hauendelei, umekwamia hapo. Mwite Mungu akutoe humo, kwa maombi tu utashinda. Ndoto nyingine ni kuota ukiwa mazingira ya shule, tena shule ya msingi, wengine sekondari, level ambazo ulishazivuka. Tafsiri ya ndoto hii imebeba maana ya kukujulisha kuwa kwenye maisha yako kuna mahali unafeli, uko nyuma sana, hujapiga hatua pengine kimaendeleo ya kiuchumi, yaani unaishi maisha yale yale ambayo hayabadiliki licha ya kwamba yanakuumiza na wewe umegoma kuyabadilisha. Ndoto ya shule huja kukuonyesha namna gani ulivyofungwa kwenye muda hapo ulipo. Haukustahili kubakia hapo, ilikubidi uendelee kidogo kimaisha. Unazeeka lakini hakuna cha maana ulichofanya. Hakikisha umebonyeza neno subscribe ili uzidi kuwa pamoja na sisi. Unajua wazi kabisa Kwamba mada zetu zote huwa ni za moto na zenye uzito wa namna yake. Hii ni Funguka na Mimi TV na imani umeguswa na umezitambua. Adui yako ukimtambua, unajua namna gani ya kupambana naye kuliko kutomjua adui yako, kutojua silaha anazotumia. Hii itakufanya uzidi kuwa dhaifu. Ufahamu ni nguvu. Asante kwa kufunguka na mimi.